Target ya Simba huwa tukiingia mkataba na mwalimu tunampa malengo. Kwa hiyo kama malengo kufikia katika Simba lazima uondoke, kwa sababu Simba sasa hivi ni klabu kubwa katika vilabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwamba tunapoingia mkataba na imani kwamba lazima unapewa mikakati ya Simba wanahitaji nini. Kama malengo kuyafikisha lazima uondoke. Kwa hiyo kumleta mwalimu mpya kutoka Spain, kwanza nichukue nafasi nipongeze mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wa bodi wa klabu yetu kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Nimpongeze mama yetu Barbara kwa sababu mimi nahisi kwamba ujio wa mwalimu si manufaa tu kwenye klabu ya Simba, pia manufaa kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama tutamtumia vizuri na kama tutahitaji kumtumia vizuri, kwa sababu huyu ni kocha mkubwa, kocha ambaye ameshawahi kufundisha timu ya Getafe, kocha ambaye ameshawahi kufundisha Real Madrid, unajua. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameweza kukaa na makocha wakubwa duniani. Unazungumzia labda kina Zinedine Zidane, unazungumzia kina, yani makocha wakubwa ameshakaa nao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ujio wake binafsi mimi kama mwana Simba na matumaini makubwa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mr. Kisugu, tutazame kwa upande wa klabu ya Simba. Nao wamemtambulisha kocha mkuu Pablo Franco mwenye CV kubwa kwenye makaratasi, lakini hajawahi kubeba ubingwa bwana. Vipi, tumekuwa na wasiwasi, matumaini yenu ni yapi na kwa pamoja unalizungumziaje hili? Simba ni wakati sahihi wa kuachana Didier Gomes ama hata Pablo Franco amekuja kwa wakati sahihi kwenye klabu ya Simba?
Kwanza kuachana na Gomes ilikuwa ni wakati sahihi, kwa sababu target ya Simba huwa tukiingia mkataba na mwalimu tunampa malengo. Kwa hiyo kama malengo kufikia katika Simba lazima uondoke, kwa sababu Simba sasa hivi ni klabu kubwa katika vilabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwamba tunapoingia mkataba na imani kwamba lazima unapewa mikakati ya Simba wanahitaji nini. Kama malengo kuyafikisha lazima uondoke. Kwa hiyo kumleta mwalimu mpya kutoka Spain, kwanza nichukue nafasi nipongeze mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wa bodi wa klabu yetu kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Nimpongeze mama yetu Barbara kwa sababu mimi nahisi kwamba ujio wa mwalimu si manufaa tu kwenye klabu ya Simba, pia manufaa kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama tutamtumia vizuri na kama tutahitaji kumtumia vizuri, kwa sababu huyu ni kocha mkubwa, kocha ambaye ameshawahi kufundisha timu ya Getafe, kocha ambaye ameshawahi kufundisha Real Madrid, unajua. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameweza kukaa na makocha wakubwa duniani. Unazungumzia labda kina Zinedine Zidane, unazungumzia kina, yani makocha wakubwa ameshakaa nao. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ujio wake binafsi mimi kama mwana Simba na matumaini makubwa kuona kwamba mabadiliko makubwa kwenye Simba yanaweza kupatikana.
Unadhani labda kipi ambacho kitabadilika ndani ya klabu ya Simba? Tumeona licha ya kwamba chini ya Hitimana kikosi kimekuwa na mabadiliko makubwa sana. Simba haiprocess mipira, haimiliki mpira kwa muda mrefu, bali wanapiga pasi za moja kwa moja kwenda langoni, lakini pia kutumia nafasi zile ambazo wamekuwa wakizipata imekuwa ni changamoto. Amekuwa amekipata ushindi katika nyakati ngumu sana. Nadhani kipi ambacho mabadiliko tunaweza kutarajia mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba?
Matarajio makubwa, matarajio ambayo mimi sina wasiwasi wote, kwa sababu sisi ni mabingwa mara 4 kwenye nchi na hakika tunakocha kwenda kuchukua ubingwa mara 5. Hii swala la kwanza labda tulianza vibaya, si tulianza vivi. Huwa kawaida siku zote mtu mzima unajua hawezi kukurupuka kwenye safari. Labda nikupe mfano halisi kwa sisi Wazaramo. Unajua sisi Wazaramo mara nyingi kwenye safari hivi baba ndo anakuwa nyuma kwenye familia. Vijana, watoto, akina mama nini wanatangulia. Ukishafika karibu ya mji, baba ndo anavuka anatangulia mbele, anaanza kukoa kuwafahamisha kwamba basi baba ameshafika. Kwa hiyo sisi hizi papala za kwao tunawaacha tu, lakini dhamira na nia ya Simba, target ya kwanza kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wametaka tutakuwa, hawakutaka watakuwa, kitakuwa, kwa sababu sisi ndio majiant wa football. Sisi wakubwa Afrika. Yaani unapozungumzia Afrika kwenye soka la sasa, Simba ni klabu kubwa. Simba ni ya 13 kwa ubora katika vilabu bora barani Afrika. Brother, unajua shida, waandishi tumieni hizi nafasi, wafahamisheni utoporo kwamba Simba ni kubwa. Wasitake kufanana na sisi. Sasa wewe leo angalia namna ambavyo utajua tofauti kati ya mkubwa na nani na mdogo. Wameshinda mechi 5, unaziona hizi kelele zinavyopigwa. Sasa leo nenda kwenye difference kati ya Simba na Yanga, tofauti ya pointi ngapi? Ndio kwanza tuko ligi mechi ya 5. Tuna mechi 25 mbele. Kwa hiyo brother, naweza kusema kwamba ujio wa mwalimu mpya, cha kwanza tuna matarajio makubwa kwamba Simba tutafanya vizuri, na kikubwa target yetu kuchukua ubingwa wa bara, pia na kufanya vizuri katika klabu bingwa Afrika. Na ninachokwambia, kama mwalimu atashindwa kufikia malengo, Simba hatuna msalie.
Yaani
Hatuna msalie.
Tukikupa kazi katika Simba, tukihakikisha tunakwambia tunataka ubingwa wa bara, tukihakikisha tunataka kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, mahitaji unayohitaji yote tukakupa, ukashindwa kutufikishia malengo yetu, we lazima tukumwage kujionea vijana wa mjini. Hatuna msalie Simba, tumeshafikia kubwa. Simba si wakati wa kuvumiliana tena. Simba ni sehemu ambapo mlipokuja kufanya kazi na watu kupata mafanikio.
Ndio, ukitazama kwenye soka la Tanzania, vilabu vyetu vimekuwa havina uvumilivu katika kuwavumilia makocha wanapotengeneza timu. Tumeona kwa upande wa klabu ya Yanga kuna wakati waliachana na Cedric Kaze, lakini sasa hivi wamemrudisha tena kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Pengine unadhani Pablo Franco anaweza kuhimili hizi pressure za mashabiki wa Simba na uongozi kutokana na namna jinsi ambavyo Simba yenyewe ina pressure kubwa kutokana na matokeo ambayo anayapata?
Kwanza mimi napenda sana kuizungumzia Simba. Simba nimeshasema imekuwa klabu kubwa. Siku zote vilabu vikubwa duniani vinahitaji mafanikio. Siku zote katika vilabu vikubwa duniani havihitaji kuwavumilia watu. Leo umemsikia Manchester United kwa balaa linalotokea. Vilabu vingapi Uingereza kwa unasikia anatafuta makocha? Sisi tumeshakuwa wakubwa. Simba sio sehemu ya kuvumiliana. Simba ni sehemu ambapo ukipewa kazi kuja kufanya kazi. Tunahitaji kucheza nusu fainali ya klabu bingwa utupeleke. Tunahitaji ubingwa kuchukua bara tuchukue. Leo Simba sio wa kuvumiliana tena. Ziko timu za kuvumiliana. Wako Mtibwa kwa kuvumiliana, wako Mbeya City kuvumiliana. Sisi ni kioo cha taifa. Tunapoumia Simba inaumia taifa. Kwa hiyo ninachoweza kusema, tunamwombea sana mwalimu, amepewa target, tutampa support, kile ambacho anachokihitaji atapewa katika klabu ya Simba, lakini target ya kwanza hakikisha tunachukua ubingwa wa bara. Hii no discussion. Likishindikana kuchukua ubingwa wa bara, hakuna msalia katika hilo. Lazima maamuzi ya magumu yachukuliwe, na mashabiki wa Simba lazima watakiwa wajue Simba sio sehemu tena ya kujifunza. Simba ni sehemu ya kuja kufanya kazi na kuleta mafanikio.
Ndio, ukitazama bonus ambazo amewekewa kama atabeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tumeona amewekewa bonus ya $10,000, lakini pia kama atafika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika atapewa $10,000 pia, lakini akifika semi final, nusu fainali atapewa $20 na fainali atapewa $20,000. Pengine hii unadhani inaweza kuwa chachu ya mafanikio ambayo anaenda kuyafanya kuyapata Pablo Franco ndani ya kikosi ya Simba?
Kwanza lazima niseme kwamba ndio ukubwa wa Simba ulivyo hapo. Vilabu vyote vikubwa duniani lazima vinakwenda na status ya bonus kwenye makocha. Na ndio maana nikasema Simba kubwa. Na sababu ya kumpelekea hizi bonus kwenda kumpa changamoto ya namna ufanyaji wake wa kazi, na ajue kwamba Simba tunahitaji nini. Kikubwa nilichosema, Simba tunahitaji mafanikio. Moja ya mafanikio ya klabu ni kuhakikisha kuchukua ubingwa. Simba tuna wachezaji wazuri, tuna management nzuri, tuna mashabiki ambao sisi muda wote tunaisupport team, tumeleta mwalimu mzuri. Hatuhitaji kuona tunatoka taifa tunalia wana Simba. Tunahitaji kuona wana Simba tunapotoka taifa tunatoka kwa furaha. Tunapohitaji kuiona Simba tunapokwenda Cameroon, tunapokwenda Congo, tunakwenda Ivory Coast, tunakwenda Misri, tunakwenda Uganda, tunakwenda Zimbabwe, tunakwenda Namibia, Simba ipate matokeo. Hao ndo matarajio ambayo tunahitaji wana Simba. Lakini leo tukisema eti mwalimu atakapokuja katika Simba, Simba inafungwa, tuvumilie blaza, hakuna Simba kuweza kuvumilia mauchungu tena. Huko tumeshapita.
Hakuna. Kwa mtamvumilia.
Mambo ya kuvumiliana hakuna. Kama tunakupa kila kinachokihitaji, lazima tukupe target zetu ukamilishe. Unapokosa kabisa. Unajua hata katika maisha ya kawaida mwanadamu lazima uishi kwa target. Na hilo ndio kosa kubwa ambalo vilabu vyetu vingi vinavyo. Huwezi ukamwajiri mwalimu unampa miaka mitatu, miaka minne kuifundisha timu yako bila target. Huwezi. Na ndio maana sisi kwa sababu klabu kubwa, sisi ndio vioo wa hawa ambao walikuwa chini yetu, tunawafunza wajue mikataba ya timu kubwa inakuwaje, timu kubwa inahitaji nini. Moja ya timu kubwa kuwa na target kwa kile ambacho kiko mbele yako. Na ndio maana nikasema target ya kwanza ya Simba kuhakikisha tunachukua ubingwa wa bara. Hiyo mwalimu amepewa. Target ya pili kuhakikisha Simba tunakwenda kufanya vizuri kwenye shirikisho barani Afrika, kwa sababu sisi ndio tuliobaki pekee kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Hakuna mwingine. Sisi ndio tunawakilisha nchi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba narudia pale pale, mwalimu lazima ahakikishe tunafanya vizuri. Kikubwa dua na sala kumuombea ili kuhakikisha kazi yake aifanye kwa ufanisi mkubwa.
Ndio, kwa kumalizia, wachezaji wamekuwa na changamoto kubwa kuingia kwenye mifumo ya walimu kutokana na jinsi ambavyo ya uchezaji wao. Pengine wachezaji yani unaona kabisa wanaenda kuclick kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja.
Mimi nafikiri wachezaji wote wanakwenda kukiriki katika mfumo wa mwalimu. Na ndio maana tumeleta mwalimu mkubwa. Unajua siku zote mimi ninachokiamini katika dunia ya sasa, Klabu kubwa inachukua wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wako tayari kwenda kuitumikia timu, wachezaji ambao wanatumwa tu leo tunakwenda kupiga 4-3-2, 4-3-3 wanakwenda. Wachezaji ambao leo tunapiga 4-5-1 wanakwenda. Wachezaji ambao leo tunakwenda kucheza total football. Unajua ninachoweza kusema, Simba sio sehemu ya kujifunza, Simba ni sehemu ya kazi. Na ndio maana nikasema wachezaji wote wanakwenda kukliki kwenye mfumo, inategemea na namna mwalimu alivyotaka kukliki katika mifumo yake katika klabu. Leo huwezi kuniambia hata mchezaji kwenye Simba tumvumilie, iko Simba B tumpeleke basi kule. Kule ndio sehemu ya kuvumiliana, kule ndio sehemu ya kutengenezana. Brother, kwenye hela tumwe mtoto. Ubingwa wa Tanzania bara una hela mwaka huu milioni 500 unajua. Ukiongeza za wadhamini zinaweza kufika milioni 700. Unamtuma mtoto? Unamchukua mtu ambaye hayuko tayari. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wote tuliwasajili na imani wako tayari, na hakika wote wataingia katika mfumo wa mwalimu, na imani wote watatupeleka mafanikio makubwa kwenye mashindano ya kimataifa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Neno langu la mwisho kimashabiki kikubwa nawaambia kwamba mashabiki tuna pati yetu. Moja ya pati ya mashabiki kuhakikisha kwamba kuipa support team pindi inapocheza. Sisi ndio wakubwa. Tuendelee kuonyesha ukubwa wetu. Mwaka jana kuja mwaka huu ndio klabu pekee iliyoingiza mafansi wengi kuangalia mashindano ya klabu bingwa Afrika kuliko klabu nyingine yoyote. Nenda kwenye database ya CAF unaipata. Sasa hii rekodi tuliyoitengeneza wana Simba, tuendelee kuitengeneza. Kazi yetu kubwa mashabiki, wanachama, wapenzi ni kuwapa support wachezaji wetu, kuwapa support viongozi wetu, kumpa support mwalimu ili kuhakikisha klabu inafanya vizuri.
Ndio, asante, kila la heri bwana.
Asante sana, nashukuru sana kaka.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyo ni Mr. Sugu alikuwa anamwaga madini yake akielezea kwa namna jinsi ambavyo hisia zake zinamtuma kuelekea katika ujio wa kocha mkuu Pablo Franco Martinez. Yeye anakuambia anaenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye soka la klabu ya Simba na Tanzania kwa ujumla. Hayo ni maneno yake Mr. Sugu akimwaga madini yake. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye ilikuwa nami hapa. Sina la ziada.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.